Naitwa Mchungaji Gervas Mbipi, mchungaji wa mtaa wa Kisasa. Leo nimeshiriki katika sabato maalum ya kuchangia shule yetu ya Iringa Sekondari katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chang'ombe. Na tumekuwa na programu nzuri ya kuhakikisha kwamba shule yetu ya Iringa inafanikiwa katika mahitaji yake ya msingi ili iendelee kuwa kama kituo cha kuandaa vijana kwa ajili ya ulimwengu huu, lakini zaidi sana kwa ajili ya ulimwengu unaokuja. Sasa shule hii ya Iringa ni kama shule za manabii ambazo zilianzishwa katika Agano la Kale na zilianzishwa kwa kusudi maalum. Moja, kuenda kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, lakini pili, kwenda kukabiliana na habari ya rushwa, the corruption system. Kwa hiyo shule hizi za kanisa ama shule za manabii zilianzishwa kwa kusudi hilo, ili kwamba kuifanya jamii iwe na watu ambao wana maadili sahihi, maadili bora, wafae kuwa viongozi katika jamii, lakini wakati huo huo wakiandaliwa kwa ajili ya ufalme unaokuja. Kwa hiyo shule zetu za kanisa ikiwemo Iringa Adventist Secondary School pamoja na shule zingine kama Bupandagila, Ikizu pamoja na Tasi kule Arusha. Shule hizi kusudi lake kubwa ni kuandaa kizazi ambacho kitakuwa na maadili bora, kifae kutumika katika jamii ya sasa na kikiandaliwa kizazi hicho kwa ajili ya uzima wa milele. Shule za manabii zilianzishwa ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii. Hivi leo mmomonyoko wa maadili ni habari ambayo kila mtu inamuumiza moyo wake. Hebu fikiria juzi serikali ilipozuia baadhi ya vitabu kutumika kufundishia kwa sababu vinafundisha mambo ya ajabu, mambo mabaya, machafu yaliyo kinyume na maadili ya jamii. Shule za kanisa la Waadventista wa Sabato ni shule ambazo zinazoendeshwa kama shule za manabii za Agano la Kale, ambazo kusudi lake ni kuondoa mmomonyoko wa maadili katika jamii, kuandaa watumishi wazuri wenye tabia njema, wanaopenda kufanya kazi, lakini wanaofanya kazi kwa uaminifu na kutimiza wajibu wao.